Warũmirie ituri ciothe cia thĩ?
Etagwo atĩa?
Etagwo atĩa?
Ona mũrũwe nake agĩtagwo atĩa?
Ona mũrũwe. Ũngĩtua kũũria ciũria ta icio rĩ, ũngĩcokia nũ? Hena ciũria Ayubu oragio nĩ Ngai nditũ atahotaga gũcokia. Nũ wombire thĩ? Nũ ũngĩhota kũnyita rũhuho na moko make? Nũ ũngĩũrio ũngĩcokia ũtiga Jehova? Nĩ Ngai we mũmbi. Na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, mũriũ wake nũ? Ũguo Ĩ, etagwo atĩa?
Etagwo atĩa? Ona mũrũwe nake etagwo atĩa?
Ona mũrũwe nake etagwo atĩa?
Akorwo nĩ ũĩ.
Akorwo nĩ ũĩ rĩ, uga nĩwakĩona. Ũguo Ngai Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 24 na 5 na 6, Ngai, God said to his son. It is God who said to his son, let us, I the Father, niĩ Ngai nawe Kristo mũriũ wakwa, tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Nĩ Ngai werire mũriũ tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ, nĩ gũkorwo Ngai nĩ arĩ na form. God hath a form. Ngai ti rĩera. God is not a perfume. God is a person. As God is a spiritual person. Ũcio wĩtagwo Ngai, a person himself, complete in himself. Tukiaria Biblia ĩkĩaria ũhoro wa Ngai, yaragia ũhoro wĩ one person complete in himself. He is the Father, na nĩwe wĩtagwo Jehova. Tathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 83 verse 19, verse 18, Thaburi 83 mũhari wa 18.
Thaburi 83 mũhari wa 18.
Ĩĩ.
Nĩguo Nĩguo mamenye atĩ we
Atĩa? Nĩguo mamenye atĩ, that they may know that he
O we wĩtagwo Jehova,
he who thy name is Yehova, we rĩtwa rĩaku wĩtagwo Jehova.
Nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
Thou alone the most high. Ũnyite hau wega na ũkururĩre Bibilia-inĩ yaku. There is a person, nĩ kũrĩ nĩ kuga mũndũ hihi nĩ gũkĩnyihia Ngai, no nĩ kũrĩ ũmwe we ũrĩa we rĩtwa rĩake rĩtagwo Jehova. Biblia ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ kuna tũrathoma na kĩ? Tũrathoma na Gĩkũyũ kana Gĩthweri?
Ĩno nĩ Gĩkũyũ.
Hebu soma Kiswahili. Kiswahili. Zaburi Psalms 83 verse 18. Ehe.
Zaburi themanini na
Mia 88 mstari wa 18. Kumi na verse 18.
themanini na tatu mstari wa 18.
Ehe. Yeah.
Wajue ya kuwa wewe uitwae
Iwajue ya kuwa wewe uitwaye
jina lako Yehova,
jina lako Yehova,
ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Yeah. Kunaye, there is a person who is the most high. His name is Yehova. Yehova si jina la watatu. Yehova ni jina la mmoja aliye Mungu, ambaye ndiye Mungu wa pekee na wa kweli. I think ni jana tulisoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3, ikasema na uzima, na huyu ni Kristo akiwa hapa duniani, Yesu gũkũ thĩ. If Christ is a part of God, if Christ is God a son, kama Kristo ni Mungu mwana, ama kama Kristo is God by himself, Yesu akisema na wawajue nyinyi miungu wa pekee na wa kweli. Tazama, tusomee hiyo Yohana 13, Yohana John 17 verse 3.
Again, tunasoma, tulikuwa tumeisoma jana. Ehe. Inasema uthikiririe wewe unayesikiza na switch kwa Kiswahili kwa sababu kuna wengine wanataka kusikia, hawataki kuachwa na kitu.
Yohana.
Yohana 17:3.
Na uzima wa milele ndiye huu,
And this is life eternal. Muoyo wa tene na tene nĩguo ũyũ.
Wakujue wewe Mungu wa pekee.
Ũyũ nĩ Jesu akiuga atĩrĩrĩ, wakujue wewe. Christ anasema that they may know thee, the only, ũguo nĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩ rĩrĩ, the only true God, ũrĩa mwe nĩwe Ngai wa ma. Ehe.
Mungu wa pekee wa kweli,
Ngai Mungu wa pekee wa Ngai ũmwe wa ma wa ma,
na Yesu Kristo
na Naguo muoyo wa tene na tene ningĩ nĩ kũmenya Jesu ũrĩa we Ngai arekirie.
uliyemtuma.
Ũguo nĩ kũrĩ Ngai na Ngai ũcio wa ma-rĩ nĩ Ngai wa Jesu. Nĩwaigua, unasikiza? The true God of the Bible, Mungu wa pekee na wa kweli, pia ndiye Mungu wa Yesu. Yesu sio Mungu kivyake. Mungu ni mmoja aliye Baba Yehova, na Mungu huyo wa pekee na wa kweli pia ni Mungu wa Kristo Yesu. John 20 verse 17. Yohana 20:17, sio? Hebu tusome verse 16 and 17. Yesu akaja duniani.
Yohana 20:17.
John 17, John 20 verse 17.
Yesu akawaambia, usinisike.
Hapa ni Mariamu. Tunajua kwamba Yesu alikuja duniani akafa, akafufuka. Alipofufuka, Mariamu akaja kumuona kaburini. Alipokuwa analilia kaburini, Yesu akatoka akamtokelezea. Mariamu akaenda kumusika, kumguza, afurahie. Yesu akamwambia, usiniguze, touch me not, usiniguze. Haya, tuendelee. Usiniguse.
Yesu akawaambia, usiniguse, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Usiniguse, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini enenda kwa ndugu zangu.
Yesu arera arutwo ake atiriri, ndukahutie, no itambite kwambata kuri awa, but enenda kwa ndugu zangu, wanafunzi wangu Kristo, ukawaambie,
ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
mimi Kristo ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye the Father of Christ is our Father, yeye ni baba yenu, we ni ithe wanyu.
naye ni Baba yenu, Kwa Mungu wangu.
Sikiza, tadhikireria. Kristo anasema kwa Baba ninayeenda kwake ni Mungu wangu,
naye ni Mungu wenu,
naye ni Mungu wenu. So according to Christ, kulingana na Kristo, kuna Mungu wangapi? Nauliza msomi, kulingana na Kristo Mungu ni mmoja.
Mungu ni moja. Yes.
Ambaye ni Mungu wa nani? Wa Kristo Na wetu.
na wetu. Ndio.
Na yeye Kristo naye ni mwana wake Mungu. So soma waraka wa kwanza wa Yohana 8 mstari wa 5 na wa 6. Hii ni imani ya mitume. Imani ya mitume, imani ya mitume ilikuwa ni hii. Waraka wa Korintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 5 na wa 6. Inasemaje?
Ni waraka wa kwanza wa Yohana.
Ti wa Yohana, wa Korintho. Wa Korintho wa kwanza 8:5, 6. Tuigue uria maandiko maraiga.
Wakorintho wa kwanza 8 8:5.
8:5. Yes.
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao
Kwa maana Kunao waitwao Mungu. Hata hapa kunao wale ambao wanaabudu, wale wanawaita Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao nasema kwao Mungu ni hivyo. Mungu ni utatu. Mungu ni watatu. Mungu ni utatu. Kuna wale wanaabudu miungu watatu. Bali
ama mbinguni, ama duniani, kama vile walivyo Miungu mingi na mabwana wengi.
aidha ni mbinguni ama ni duniani, Ni kuri ngai nyingi, kuna miungu wengi na kuna mabwana wetu, bali
Lakini kwetu sisi
Bali lakini to us, kwa imani ya mitume wanasema kwetu sisi mitume
Mungu ni mmoja tu,
Mungu ni mmoja
aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetokea kwake,
aliye Baba, ambaye vitu vyote vilitoka kwake. He is the source of all things. Chanzo cha vitu vyote ni kwake.
Nasi
Tunaishi kwake, Nasi tunaishi kwake.
tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja,
Sikiliza imani ya mitume, imani ya kweli. Naye yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo,
Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo,
Unasikia, in whom all things consist, vitu vyote vimekuwapo.
Na sisi kwa yeye,
And us, tunaishi kwa ndani ya Kristo.
Yeye huyo.
We live, we walk in Christ our Lord. So hivyo ndivyo imani ya Biblia. Sasa nataka uende katika kitabu cha Yes.
Hapa ilikuwa inaendelea inasema, bali ujuzi huo haumo ndani ya watu wote.
That knowledge, thank you very much. That knowledge ya kumjua, kumwabudu Mungu mmoja haiko kwa watu wengi. Hebu enda kitabu cha hii kitabu iko mwisho Ufunuo, Jude. Jude chapter verse 3. Kuna Biblia inasema watakatifu wa Mungu watetee imani. Kwa hapo waraka wa Yuda mstari wa 3.
Waraka wa Yuda 1 Mstari wa 3.
Naam.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii,
Wapenzi, huyu ni one of the disciples wa Kristo, naitwa Jude the disciple, Jude the disciple of Christ. Ndugu, na alikuwa ni ndugu ya Yesu huyu, sio yule Judas Iscariot. Huyu ni Jude the brother of Christ. Anasema
nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi wote.
There is the salvation, kuna wokovu ambao ni wetu sisi wote.
Naliona imani zenu,
Niliona imenilazimu
imenilazimu kuwaandikia,
Araiga nĩ ndonire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre,
ili niwaonye kwamba
nĩgetha ndĩmũhe mũkana kana ndĩmũkanie kana ndĩmũtahadharishe,
muishindanie imani,
mũtetere wĩtĩkio, mwĩcindanie imani, contend for the faith, mũcindanie imani, mũitetee.
Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Makafiri, Naam. Haya, thank you very much. Ĩno nĩ warning ya arĩa marĩkorwo na wĩtĩkio wa ma atĩ mwacindanie imani, nĩ gũkorwo kũrĩ meingĩririe na thiri thĩinĩ wa wĩtĩkio, makĩgarũrania, makĩgarũra. Thaa ici tũraria nawe, when we stand here preaching this gospel, angĩkorwo, let me declare haha, angĩkorwo kũrĩ na wĩtĩkio, faith ĩrĩa ĩna thũ thĩinĩ wa ndini, it is the faith, nĩ wĩtĩkio ũrĩa ũracokia imani ambayo inarejesha imani ya Mungu mmoja duniani. Sikiza, I think umeelewa vizuri. If kama dini na viongozi wa dini na makanisa na wahubiri, kama kuna imani ambayo haiwapei amani, ni imani ya kurejesha ibada ya Mungu wa kweli na kuinua Mungu wa Biblia, Mungu wa pekee na wa kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameondokea imani. Sasa wanaorejesha imani ni maadui wa madhehebu na dini. Kama vile nilisema, kama vile tulisema jana, Na tunasema mataifa yote, naposema mataifa namaanisha madhehebu na dini zote zimeingizwa kunywea kikombe cha mafundisho ya miungu watatu, kwa sababu Biblia haiongei kuhusu miungu. Biblia inaongea kuhusu Mungu mmoja wa pekee na wa kweli. Sasa wewe unamwabudu Mungu mgani? Wakati Mungu anapoita, wakati Mungu anapoleta Elijah, naamini ya kwamba Elijah wa mwisho amefika katika mahali hapa. Elijah wa mwisho Ngai nĩamũrehete gũkũ. Sijui wewe utaendelea katika ibada ya miungu ama utasimama na kuvunja madhabahu ya miungu na kutengeneza madhabahu ya Mungu wa kweli. Sasa huo ukiingia kwa Biblia from Genesis to Revelation, waingĩra Biblia-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, ũgũkora ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ Ngai ũmwe. Utapata Biblia ikiongea juu ya Mungu mmoja aliye Baba. Sasa kwa sababu hiyo ni msingi wa Biblia. Biblia inaongea kuhusu Kristo. Nafikiri tumeguza kidogo, kwa sababu singependa nirejelee kesho pale tuingie katika swala lingine. Biblia inasema naye Kristo, Kristo ni nani? Je, Kristo ni Mungu kivyake ama je, Kristo ni Mungu mwana? Utasikia watu wakisema I believe in God the Son. Je, Kristo ni Mungu mwana ama ni Mungu kivyake ama ni nani? Biblia, ukiingia kwa Biblia inaongea kuhusu Kristo akiwa ni mwana wa Mungu. Unajua kama kuna ukweli ambao umechukiwa sana pia ni imani ambayo inatangaza na kumuinua Kristo kuwa mwana wa Mungu. Unajua our salvation, wokovu wetu, our salvation is centered in Christ the Son of God. Wokovu wa mwanadamu umewekwa na kuthibitishwa, the destiny of man, hatima ya mwanadamu ni kupitia kwa Kristo ambaye ni mwana wa Mungu. Unajua tunapoongea kama kuna kitu ambacho kinaharibu Injili ni fundisho la miungu wa utatu, Mungu utatu linaharibu mpango wa wokovu, Injili, na hakuna wokovu katika miungu, bali kuna wokovu katika mwana wa Mungu. Sasa Biblia inasema Kristo ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa pekee wa Mungu. Kuna fungu ambao tunaipenda sana, Yohana 3:16. Sinasemanga aje? Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. So wewe yule ambaye anasema ile fungu, kitu ya kwanza ana declare ni ya kwamba there is God, kuna Mungu ambaye alipopenda ulimwengu alitoa mwana. Mungu, hakuna Mungu mwingine alitolewa ambaye ni Mungu mwana, bali Mungu alitoa mwana wa pekee. Swali, je, wewe unaamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu? Do you believe in Christ being the Son of God? Ama unaamini ya kwamba Kristo ni Mungu? Unajua kama kuna vita ambayo iko ni ambayo inahusu uungu. Hiyo ndio vita iko kwa makanisa, kwa sababu makanisa wanainua miungu watatu, nao imani ya kweli inainua Mungu mmoja. Kuna mafungu mengi ambayo hatukusoma, lakini tumetoka pale. Biblia ina hakuna hautapata any phrase in the Bible ambayo inasema God the Son. Kama uko nayo ni vizuri uje ulete, kama kunayo kwa Biblia. Isipokuwa unajua, hebu tusomee, kuna King James.
Kuna hiyo Biblia ya Kizungu ambayo hebu soma katika King James, John 1 verse 18. John 1 verse 18. Hiyo. Kuna wale ambao wanatoa hiyo wakisema no man hath seen God at any time. Kunayo Biblia ya Kizungu? Haya, mpe tusomee. Haya, leta tusome. Inasema hivi John 1 verse 18. Yeah, John 1 hii haina 18. Oh, hii ni First John. Hii ni waraka wa Yohana. Injili ya Yohana 1 mstari wa 18. Haya, ndio hii inasema 1:18, no man hath seen God at any time, the only begotten Son, which is in the bosom of the Father, he hath declared him. Ukisoma hiyo inasema the only begotten Son. So kwa Biblia ya Kiswahili ndio utapata wale walitranslate ndio waliandika Mungu. Kunayo na Kiswahili, hebu tusomee Kiswahili.
Yohana 1.
Yohana 1 20 19 18.
Yohana 1:20 inasema hivi: Hakuna mtu aliyemuona Mungu
18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu Wakati wowote.
wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba huyo.
Mungu mwana. Kwa hivyo kama ni Kizungu basi ingesema God the Son, no man hath seen God at any time. God the Son only. Hivyo ndivyo Kizungu ingesema, lakini Biblia ya Kizungu King James inasema the only begotten Son, mwana wa Mungu wa pekee aliye kifuani cha Baba ndiye aliyemfunua. Kwa hivyo
Hata Hebrews.
Hata Hebrew Bible hakuna phrase in the Bible ambayo inasema inaita Christ God the Son, bali kwa imani ya Wakristo utapata wakimuinua Kristo akiwa Mungu Mwana. Hiyo imetoka wapi? Biblia inataka tumuinue Kristo kama mwana wa Mungu, na hapo ndipo pako na wokovu ya na kumuinua Kristo kama mwana wa Mungu ni kutambua ya kwamba katika Kristo akiwa mwana wa Mungu uungu wote uko ndani yake. Tusomee kitabu cha waraka wa Yohana 1:1. John 1:1 and 2.
Waraka.
Yohana ile tulikuwa tu hiyo tu Yohana 1:1.
Yohana 1:1.
Yeah.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Sikiza maandiko yanasema pale mwanzo, in the beginning was the word
naye neno alikuwako kwa Mungu,
and the word was with God. Huyu neno ni Kristo. Neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
And the word was God. Neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo neno alikuwa kwa Mungu. Neno ni Kristo. So ni kusema pale mwanzo kulikuwako na Kristo, kulikuwako na pale mwanzo. Hebu anza tena, soma Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Pale mwanzo kulikuwako na Kristo,
naye neno alikuwa kwa Mungu,
naye Kristo alikuwa kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
Naye Kristo alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako.
Yeah. So Mwanzo Kristo alikuwa na alikuwa kwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu.
Sasa hapa ndipo watu wanachanganyikiwa kwa sababu maandiko yanasema and the word was God. Kristo akiwa ni mwana wa Mungu, mzaliwa wa Mungu wa pekee. Yaani ni kumaanisha hivi, mwanadamu anaitwa mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka 3 mstari wa Mark, I think it's Mark, inaposema kuhusu genealogy ya Kristo, vile ambavyo Yesu alizaliwa na vile ambavyo Adamu, kwa mwisho Adamu inasema na Adamu aliye mwana wa Mungu. Adamu alikuwa mwana wa Mungu. Malaika ni wana wa Mungu kupitia kuumbwa. Mwanadamu ni mwana wa Mungu kupitia kuumbwa. Kristo ni mwana wa Mungu Kupitia kuzaliwa. Kama kuna ukweli ambao Waislamu wakiwa wa kwanza na pia na Wakristo wanauchukia, ni ya kwamba Kristo ni mzaliwa wa Mungu. Mwanadamu aliumbwa. Tunajua vile mwanadamu aliumbwa, Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanadamu ni mavumbi ambaye Mungu ameweka roho yake ndani yake. Hatujui material ambayo Mungu alitumia kuumba malaika, bali Kristo ni uhai kutoka kwa Mungu. Hivyo hiyo ndio language ya Biblia. Christ is life from the life of God, a life, uhai uliotolewa katika uhai wa Mungu. Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Mungu, bali mambo yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Hatuko hapa kusema jinsi ambavyo Kristo alitoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja na Mungu hana mke. Hivyo ndivyo maswala ambao Waislamu wanauliza. Wanasema nyinyi Wakristo ni Wakristo walio wa ukweli, mnaodai ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa na Mungu. Ili mwanadamu aweze kuzaa ni lazima kuwe na mwanamume na mwanamke. Mke wa Mungu ni nani? Wao wanaamini ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu Mungu hawezi zaa. It is nonsense kureason hivyo kwa Mungu. Maandiko anasema nothing is impossible with God. Unajua, even in nature, hata katika mambo ya asili kuna wanyama. Ukiingia kwa Google kuna mnyama anaitwa omimba ambaye akona, yeye hazai, yeye hahitaji vitu viwili azae, anaweza kujikata. He can separate a part of his body, na hiyo ina exist kivyake, inakuwa kiumbe, na hivyo ndivyo anajigenerate. Then mwanadamu anasema Mungu hawezi kutoa uhai ndani yake uweze kuexist kivyake, ukiwa kivyake, distinct and separate. Hivyo ndivyo Biblia inafundisha ya kwamba Kristo ni mzaliwa, alitoka kwa Mungu. Ukienda kitabu cha Proverbs, Mithali 8, ndio tulitangulia kuguza, maandiko yanamwongelea Kristo, yeye mwenyewe anajiongelea akisema, kabla ya milima, kabla ya Mungu kuanza kazi zake zote, mimi nalizaliwa. Kwa hivyo Kristo ni mzao. Christ is a life derived from the life of God. Kristo ni uhai uliotoka katika uhai wa Mungu. Na kwa hivyo, kwa njia hiyo ndivyo maandiko yanasema. Hiyo tumesoma kitabu cha Yohana. Pale mwanzo ni mwanzo wa ulimwengu, kabla ya ulimwengu kuumbwa. God hath no beginning. Mungu hana mwanzo. Mungu, ukisoma Isaiah, Psalms 90 verse 2, Zaburi 90 mstari wa pili, from everlasting to everlasting thou art God. Tangu milele toka milele tangu milele, wewe o Mungu, katika miaka ya umilele, katika siku hizo za umilele, when there was no beginning of time, wakati hakukuwa na wakati, God kabla ya kuumba malaika, Kristo Mungu alimzaa. Hivyo ndivyo hivyo. Hiyo ni kitabu cha Mika, Mika 2 mstari wa 5. Ama ni Mika 5 verse 2. Mika 5 verse 2. Tutaendelea kuanzia hapo kesho. Kama uko na swali ukuje uulize.